Tatizo la kuku kula mayai ni tatizo ambalo haliwezi kuvumilika kwa mfugaji, kwa sababu mfugaji anaweza akahesabu kwamba anapata hasara tu, hapati faida yoyote katika ufugaji wake. Moja ya faida ambayo mfugaji anaitegemea zaidi ni mayai pamoja na nyama. Faida nyingine katika ufugaji ni kuvuna mbolea ya samadi. Lakini tukiachana nayo yote, kuna sababu kubwa ambayo inasababisha kuku kula mayai yake mwenyewe. Zipo sababu mbalimbali kama zifuatavyo. Kuna sababu ya kurithi, kwamba kuku anaweza akawa amerithi kutoka kizazi na kizazi. Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni uchache wa viota. Kwa kawaida tunasema kwamba katika kuku wanne mpaka watano kiota inatakiwa kiwe kimoja ambacho kitasaidia katika utagaji wao. Viota vikiwa vichache inapelekea kuku kuanza kunyang'anyana mahala pa kutagia. Hivyo hupelekea mayai kuvunjika, na atakapovunjika basi kuku hawezi akaliacha hivi hivi yai ambalo limevunjika, ni lazima atalila tu. Sababu nyingine ni msongamano wa kuku katika eneo dogo. Tunajua kwamba katika square foot moja inatakiwa kuku waishi kuku watatu wanaotaga, au square mita moja inatakiwa kuku waishi watatu wanaotaga. Kwa kuku ambao hawatagi wanaweza kaishi kuku mpaka 6. Sasa endapo kuku wataishi wengi katika eneo dogo, inaweza ikapelekea mayai yanayoanguliwa ikawa rahisi kuvunjwa. Na inapovunjika, ina maana kuku hawezi akaliacha yai lililovunjika, lazima watakula tu, na baadaye kujenga tabia ya ulaji wa mayai, kwa sababu ukishazoea kula kitu fulani utajenga tabia hiyo hiyo kutokana na ladha ya kile kitu ambacho umeipata. Sababu nyingine ya kuku kula mayai yake mwenyewe inatokana na kwamba kuchanganyana sehemu ya kulala na sehemu ya kutagia. Kwa kawaida inatakiwa sehemu ya kutagia iwe tofauti kidogo na sehemu ya kulala, kwa sababu kuku anapotaga anapenda ule ugizagiza. Na ikitokea imechanganyana, ina maana kwamba kuku wengine inakuwa sio rahisi kuyakea yale mayai ya kuku ambao anataga. Pia tunaona kwamba kuna sababu nyingine ya chakula, kwamba chakula kikikosa baadhi ya madini fulani, kuku wanaanza kuyatafuta yale madini kupitia mayai. Kwa mfano, kuku akikosa madini ya protini au chokaa, anaanza kutafuta wapi atayapata madini hayo. Sababu nyingine ni mabadiliko ya hali ya hewa na kuku kupata stress, maana kuku nao wana stress. Kuku anapopata stress, ina maana kwamba anaweza akawa anajaribu kugonga gonga vitu, na pia muda mwingine wanakuwa wanapigana ndani ya banda, ina maana kwamba kuku ni rahisi kuvunja mayai yaliyopo bandani.
Na wanapopigana sana.
Pia wanapogonga gonga vitu wanaweza kawa wanagonga gonga yale mayai wasijue nini wanachokigonga. Mwisho wa siku wakakuta tayari wameshalivunja yai, na akishalivunja yai kuku hawezi kuliacha kama nilivyosema, ni lazima atalila tu. Solution ya ulaji wa mayai kwa kuku ni kama ifuatavyo. Kwanza, unatakiwa uondoe walaji wa mayai wote. Hakikisha unatoa kuku ambao wanakula mayai ili wasiwarithishe kuku wengine ambao hawali mayai, kwa sababu kawaida ya kuku ni kurithishana tabia. Kuku anapokula mayai, ina maana kuku ambaye hali mayai akiona mwenzake anakula mayai, ni lazima na yeye ataanza kula mayai. Ni tabia ambayo inamtia hasara mfugaji.
Ambayo ni tabia ni.
Pili, weka viota vya kutosha bandani. Kama nilivyosema, inatakiwa uweke ratio ya kuku wanne kiota kimoja au kuku watano kiota kimoja. Pili, fuga idadi ya kuku ambayo inalingana na eneo ambalo upo nalo. Usifuge kuku wengi sana katika eneo dogo, hiyo itasababisha baadaye kuleta hasara ya kuvunjika kwa mayai. Tenganisha sehemu ya kulala na kutagia. Ficha viota vya kuku ambao wanataga. Wape chakula bora. Hii ni sababu ya msingi sana, kwa sababu kuku ili atage na asivunje mayai anategemea sana ubora wa chakula alichonacho. Kama chakula sio bora, ina maana kwamba kula mayai itakuwa ni kawaida, kwa sababu atalazimika kutafuta madini sehemu ambayo haikutakiwa apate hapo. Halafu weka banda katika hali ya usafi, kwa sababu banda likiwa chafu Pia hupelekea mayai kuchafuka. Na kama mayai yatachafuka, ina maana kwamba kuku wataona kama ni kitu fulani cha ajabu sana. Yai likiwa limechafuliwa, ina maana kuku ni rahisi kuligonga gonga, kutaka kujua kwamba kile ni kitu gani. Anapoendelea kuligonga, ina maana kwamba ni rahisi pia kulivunja. Na akilivunja, ina maana unapata hasara wewe mfugaji. Pia unaweza kuwakata midomo kuku ambao wanakula mayai. Kwa kufanya hivi itasaidia wao wasiendelee kula mayai. Hata kama watagonga yai, ina maana watashindwa kulitoboa lile yai na kuendelea kula. Mimi sio mwalimu wa haya yote. Mimi najaribu kushare na nyinyi ujuzi wangu niliokuwa nao.